Karibu sana mtazamaji, ndugu mwanafunzi, ndugu mwalimu, karibu tuweze kufundishana na uweze kujifunza, lakini pia baada ya kujifunza wewe na mimi naomba maoni mazuri juu ya somo hili ambalo umejifunza. Kama una swali lolote utauliza, kama unataka kuwasiliana na mimi nitatoa namba yangu hapo na utaweza kuipata. Tutaweza kuzungumza yale ambayo utakayokuwa nayo. Sasa leo nikukaribisha katika Physics Practical Current Electricity. Topic yetu kubwa ni namna ya kupata data katika Ohm's Law. How to get a data in Ohm's Law. Kuna watu ambao wanakuwa wanapata shida. Sasa nataka nitatue shida hii. The way you can get a data to Ohm's Law is through our principles Ohm's Law or our laws of Ohm's law of Ohm's. Ohm's law said that the voltage across the conductor is directly proportional to the voltage is directly proportional to the current within a circuit. Au tunasema the current passing through the circuit is directly proportional to the voltage across that's the voltage which is the source of current. But the constant is the resistance and the other factor is the temperature within our connecting wire or our connecting our circuit. Hiyo ni law ambayo tunaitumia namna ya kupata data. Tahadhari ya swali hili katika kupata data Ohm's law, kitu kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna maswali ambayo lazima ufanye kwa kuzingatia procedure. Hata swali hili lazima uzingatie procedure, lakini kama liko open unaweza ukalifanya na ukapata data bila ya kutumia muda mrefu sana wa kufuata zile procedure. Lakini kikubwa ambacho nishakifundisha hapo nyuma ni kuhusu connection. Kwa hiyo leo sitarudia kuhusu connection, utaenda kuitafuta video hii ambayo inazungumzia connection kuhusu Ohm's law, potentiometer methods, meter bridge au Wheatstone bridge method ambayo tunatumia meter bridge, na maswali mengine kuhusu connection nimeweza kuyajibu kwa watu wengi. Kama unavyotizama hapo saketi yetu tuna resistance ambayo sasa imekuwa labeled unknown, lakini ndani kuna 2 ohm. Kuna voltmeter ambayo inaenda kutusomea voltage difference au potential difference. Tuna ammeter ambayo inaenda kutusomea current. Tuna this rheostat ambayo inaenda kutengeneza ile difference resistance, variable resistor within a circuit in order to get the voltage, a drop or voltage difference and the current through at each resistor passing through in the circuit. Sasa namna ya kupata data tutaenda kutumia principle hii ambayo unaiona hapa kama unavyotizama, V is equal to IR, na tunasema kwamba voltage ni kubwa kuliko current, lakini pia inategemea na resistance ambayo umepewa. Kama umepewa resistor ya mbili, tunasema kama resistor ni ya mbili, voltage ya current kama ni mbili, kama voltage ni mbili, basi tunasema kwamba current itakuwa ni moja. Lakini voltage kama ni 0.2, current itakuwa ni 0.1. Kwa hiyo it means voltage is twice, it means twice voltage is equal to current, one current, one current. Kwa hiyo maana yake kwamba current ni nusu ya voltage. Voltage ni kubwa kuliko current. Sasa kama umepewa resistor ya mbili na voltage ikawa ni mbili, maana yake itakuwa ni mbili ya current. Sasa namna ya kupata data tunaenda sasa. Kitu kikubwa ambacho unapaswa kukifahamu, lazima uwe unafahamu Ile iliyofichwa ni resistor ya ngapi? Ile ambayo tumeificha ni resistor ya ngapi? Kwa mfano tumeificha hapa, lakini ndani kuna mbili, kuna resistor ya mbili katika circuit yetu. Kwa hiyo ni kama tumeifichua ili tuweze kupata namna ya kupata data. Sasa tukienda katika table yetu, maana yake itakuwa na voltage, itakuwa na current ambayo ni ampere, lakini pia mwisho sasa unaweza ukaprove ile resistance ambayo ni constant, na hapo utachora sasa table yako, na ili uweze kwenda kuijaza kila data ambayo utaipata. Tujalie kwamba resistor ambayo imefichwa inaweza ikawa ni resistor, standard resistor, inaweza ikawa ni imetolewa katika resistance box imefichwa. Sasa utakachoenda kukifanya ni kuifichua kidogo na kuitizama. Ukishaigundua kwamba ni mbili, ni tatu, ni nne, tayari hapo unaweza ukafanya forging. Lakini sasa kama umepewa resistivity wire, hapo ni nadra sana huwezi kuforge kwa sababu tuna data, tuna waya tofauti, lakini pia tuna gauge tofauti za waya. Kuna Constantan 28, 26, 30 na nichrome hivyo hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba utatumia njia hii ikiwa umepewa standard resistor ambayo ipo na imefichwa, unaiona kabisa imefichwa, lakini resistivity wire huwezi kuigundua resistance yake kwa sababu ni nadra sana kuifahamu kwamba hii ni wire ya resistivity ngapi. Lazima uwe unafahamu resistivity na vitu vingine ili uweze kuprove ile resistance. Sasa kwa simple kama hii kwamba resistance yangu ni mbili, utaenda kufanyeje sasa? Kitu ambacho unaenda kukifanya ni kwamba you have to decide, uamue moja katika voltmeter na ammeter. Kama hujapewa initial point, kwa mfano labda umepewa kwamba data zako za ammeter labda ya kwanza iwe ni 0.1, unaenda kutafuta voltmeter, alafu ya pili iwe ni 0.2, alafu ammeter ya tatu iwe 0.3, alafu iwe 0.4, alafu iwe 0.5, iwe 0.5, 0.5. Sasa kwa data zote hizi ni kwamba unaenda kuprove 0.1 mpaka 0.5, na hii itakuwa ni table yako kama unavyoiona katika video yako hapo. Tenganisha rows hivyo. Unachoenda kutafuta ni katika voltage potential difference. Sasa resistance yetu ni mbili, resistance yetu ni mbili, resistance ni 2 ohm, ni 2 ohm, sawa. Sasa unaenda kuprove voltage kwamba V is equal to I R I R. Kwa hiyo ili uweze kupata, kwa kuwa voltage unayo, ammeter unayo au current ya kwanza itakuwa ni 0.1 times 2, 0.1, 0.1 times 2, 0.1 times 2 almost itakuwa ni 0, ni 0.2, 0.2. Kwa unaenda kujaza hapa 0.2, kwa unachukua na hapa itakuwa ni 0.4, hapa itakuwa 0.6, na hapa itakuwa 0.8, na hapa itakuwa ni 1, Potential difference. Kwa hiyo ukitizama hapo, ukija kutafuta tunapata constant 2, na hapa tunapata 2, na hapa tunapata 2, na hapa tunapata 2. Hicho ni kitu ambacho unapaswa kukifahamu kama umepewa initial point ya ammeter au ya current. Lakini kama hujapewa initial data, unapaswa kuamua wewe kwamba sasa current nianzie 0.1 mpaka 0.5 ili nikamilishe data 5, na hapo utakuwa umekamilisha data zako zote. Kwa hiyo katika simple Ohm's law unaweza ukatumia formula yetu ya V is equal to IR na ukaweza kupata data zetu zote ambazo umeambiwa uzitafute. Baada ya hapo unakuwa umemaliza. Lakini haya yote kumbuka kwamba you are going to perform back of your answer sheet, back of your answer sheet, ili mwisho uweze kucancel procedure zako zote, na unaanzia katika table of results, table of results kama hii unavyoiona hapo, nadhani itakuwa unaiona. Nadhani hiyo ndio kitu ambacho nitaka nifundishe kwa siku ya leo na kwa muda huu, na kama una maswali zaidi ambayo yatakusaidia kuelewa zaidi, ni kuombe uweze kuniandikia kupitia comment au kupitia namba yangu ambayo utaiona katika ambayo inapita hapo katika video hii, na utaweza kunipigia na kuniomba ushauri wowote ambao utaona unafaa kushauriwa. Shukrani sana kwa siku ya leo. Tukutane katika somo lingine, lakini niseme kwamba channel hii ni kwa ajili ya skills learning na ujuzi tofauti, lakini kwa kuwa sasa hivi tuna education, tuna masomo ya physics, chemistry na biology practicals. Usisite kuuliza chochote kwa muda ambao utaupata. Shukrani sana, tuzidi kuwa pamoja. Usisahau kucomment maoni mazuri yanayojenga, itakuwa ni jambo zuri kabisa kwa tasnia ya elimu. Tukutane siku nyingine na muda mwingine.